Ipandisha sauti kidogo. Na tusichoke kumpigia makofi mpaka atakapoifungua. Mmeiona imefungwa kabisa. Basi baada ya kuwa ameshatoa vizingo vyote, sasa anaitikisa. Imefunguka, makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana.
Samueli wa kwanza sura ya 3 aya ya 10 hadi 11. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako asikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Twawatakieni utumishi wenye kutukuka.
Makofi hayatoshi wana kanisa. Asante sana. Naomba anayeongoza utaratibu wa kukata keki basi aongoze mashemasi wetu, na hili tendo watafanya wote. Hicho kisu mikono minne inatosha kabisa, kama ni mkono mmoja mmoja. Basi baba askofu atakata wakiwa wanaongozana wameshika pamoja naye hapo. Wakati anakata keki, makofi na vigelegele. Asante sana. Utaratibu wa vipande sasa uendelee, sio kwamba mmoja atakuwa analishwa na watatu. Makofi na vigelegele wapendwa. Basi ni wakati wenu sasa kulishana wenyewe. Kila mmoja anaweza huyu akachukua akamlisha huyu akamlisha huyu, ili mradi kila mmoja atakuwa amepata kipande kimoja. Asante. Mwingine, nadhani mnaona staili ya kishemasi ya kulishana. Hiyo na yenyewe ni kulishana pia, muihesabu.
Lakini katika kutembea kwetu na kuongea kwetu tumeweza kufika hapa tulipo. Tunawashukuru kwa kutulea. Tunaporudi muda wa likizo, tunapangwa parokiani. Tumepita kwenye mikono ya mapadre hawa. Tunatumaini na tunaamini kwamba waliona na wakaweza kutuandikia vizuri ripoti. Ndio maana Baba Askofu akasema kilichoanzishwa na Mungu basi kitimilizwe. Asanteni mapadre mliotuongoza katika safari hii. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Tunawashukuru wanaparokia zote za jimbo la Kigoma, kwani katika safari tuliyokuwa nayo mlituwezesha kwa namna moja au nyingine, mlikuwa nasi katika sala pia. Tunasema asanteni na Mungu awabariki sana. Katika safari yetu kulikuwa na ndugu zetu watawa. Sabuni hii hapa, kanzu yako tusione na makunyanzi, ifuliwe. Tunasema asanteni sana watawa, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mmetuwezesha kuwa hivi jinsi tulivyo. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru wanakwaya. Tulikuwa tukisikia kana vile tuko studio, yaani sijui hawa wanatoka studio au vipi, sijui ni mic zilizokuwa zimeongezwa hapo ndio. Ilikuwa studio akatubuka, Baba Askofu ananiambia. Beba beba.
Nakimbizana hapa na pale, wewe mbona hujaimba vizuri, hii nota hujaipiga penyewe. Akina Baba Mbogoya hapo na Rutera na wengine, ni kazi kweli kweli. Tunashukuru pia, siku fulani ilikuwa tunaombwa majina yetu tuyaseme vizuri. Baada ya siku chache ndio tumekuja kusikia masikioni mwetu wimbo maalum. Asanteni sana, Mungu. Ninatumaini shukurani zetu zimeenea kwa kila mmoja ambaye hajahisi wala kusikia wala kuguswa, basi ahisi kwamba tumeshafikisha shukurani kwake, na tunaendelea kumwomba na tunawaomba muendelee kutuombea ili mwisho wa siku huu shemasi wa muda wa mpito tuweze kutumika kweli kweli katika kanisa la Bwana. Nasema Baba Askofu, umepata majembe, hongera sana. Tunatumaini hatutakuangusha, tunaenda kupiga utume kokote utakakotutuma. Tumesema tuko tayari, twataka. Asante sana Baba Askofu. Begwa begwa, kanisa zima begwa begwa.
Siri utakuwa umechangia Radio Maria, maana yake utakuwa umechangia uinjilishaji. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtakaopata hivi mchukue, na kama ni vichache wengine piga hata photocopy uangalie, ingiza kidogo kidogo, unachanga pale mjini wanasema buku, buku najua bado jina lipo eh. Jelo ndio ishafutika, ila buku jina lipo, unaweka kidogo kidogo. Nilikuwa nafanya hesabu siku moja kama waamini 1000, na najua tuko 1000 wa Kigoma, tukiweka shilingi 1000 moja, hiyo ni milioni. Sasa hao tu ni 1000. Lakini kuna 1000 wenye vipato tofauti, kuna watakaoweka laki, 10,000. Kwa hiyo tunaweza kutoka kwenye ile kundi tuliambiwa kundi tumeshinda kwa milioni 2 na kidogo.